Ni kusalimu rafiki yangu popote unapoendelea kufuatilia mafundisho haya. Leo tuna ishara 8. Unatembea katika ishara za Roho Mtakatifu, roho ya kinabii, roho ya uponyaji, roho ya ishara, miujiza na maajabu. Yaani unatembea katika karama 9 za Roho Mtakatifu, matunda 9 ya Roho Mtakatifu, lakini pia unatembea katika ufunuo wa Roho Mtakatifu. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12 kuanzia mstari ule wa 7 mpaka mstari ule wa 28, utagundua Mungu amezungumza kitu cha tofauti. Anasema huduma tunapewa na Yesu Kristo, ufunuo tunapewa na Roho Mtakatifu, karama tunapewa na Roho Mtakatifu, lakini pia kazi zote anazifanya Mungu. Ina maana Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanafanya kazi zote. Lakini pia ukiachana na hicho kitu, lazima tuangalie kwenye kitabu cha Yohana 14 kuanzia mstari wa 15 mpaka 26, ameweka wazi kabisa. Anasema mkimpenda Yesu Kristo mnashika amri zake. Ina maana tukimpenda tunashika amri zake, naye anamwomba Baba, naye anatupa msaidizi, na huyo msaidizi ataweza kukaa na sisi milele. Lakini pia anaendelea kumwelezea huyo msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Ukisoma mstari wa 26 anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Lakini ukisoma mstari wa 16, sura ya 16, imini mstari wa 7 mpaka wa 15, maandiko anasema, lakini mimi nawaambia kweli, yafaa mimi niondoke. Yesu anasema aondoke, maana asipoondoka hatatuachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu atatujulisha kwa habari gani? Kwanza ya dhambi, ya haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi kwa wale tu wasiomwamini, kwa habari ya haki kwamba yeye anaenda kwa Baba na hatutomuona tena, bali tutakaa na msaidizi wake ambaye ni Roho Mtakatifu. Lakini pia kwa habari ya hukumu kwamba yule mkuu wa ulimwengu ambaye ni Shetani ameshahukumiwa. Na pia anaendelea kutuelekeza, anasema yeye huyo Roho Mtakatifu atakapokuja atatutia katika kweli yote. Hatosema kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia kwa Yesu Kristo atatupasha, na hata habari za mambo yajayo atatupasha. Maana yale aliyonayo Baba ni ya Yesu Kristo, na yale aliyonayo Yesu Kristo, ina maana baadhi yake Roho Mtakatifu anatujulisha kwa kuchukua katika Kristo na kutupasha habari zake. Ndio maana pia ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8 ameweka wazi kabisa kabisa, akasema hivi kwamba akawaambia wanafunzi wake kwamba wakienda wamsubiri mjini, wamsubiri Yerusalemu mpaka itakapoajilia nguvu juu yao, nguvu ya Roho Mtakatifu. Na tunaona Roho Mtakatifu ni mwanadamu, ni mtu ambaye anamuongoza mwanadamu na kumfundisha, na ni mwalimu na ni kiongozi na ni msaada. Lakini pia Roho Mtakatifu ni nguvu inayoweza kutembea katika mfumo wa uvumi kama upepo au baridi, lakini pia mvumo wa moto, maana Roho Mtakatifu ni moto, ni hekima ya Mungu na ni muumbaji kwenye ufalme wa mbinguni. Sasa basi, wewe unapoanza kuona haya mambo, usianze kusumbuka. Elewa sauti ya Roho Mtakatifu iko ndani yako na inataka kukuongoza ili uweze kupata matokeo na kuweza kushinda hapa duniani. Sauti ya kwanza utakayoweza kuiona ni ndoto, maono yanayotimia, yanayokuonya kwa kila maamuzi uliochukua au utakayochukua. Kusoma kitabu kile kitakatifu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, maandiko yameweka wazi kabisa. Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu ajali katika ndoto na maono. Lakini pia Mungu anazungumza kupitia ndoto na maono na sauti kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Kusoma Hesabu 12 sura ile ya mstari wa 6 mpaka wa 8. Lakini ishara ya pili utakayoiona ni sauti ya ndani inayokupa hatia juu ya dhambi, lakini pia na pale unapomwasi Mungu, kama tulivyoona kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 16 kuanzia ule mstari wa 7 mpaka 15. Lakini tatu ni kiu kubwa ya kuwa kusoma neno, kuomba, lakini pia na kukesha. Unakuta una kiu ya kusoma neno.
Maandiko yanasema maneno yangu ni roho tena ni uzima, Yohana 6:63. Lakini pia hapo mwanzo lilikuwepo neno. Kwa hiyo neno pekee ndo msingi wa Mungu, soma Yohana 1:1 mpaka 14. Lakini pia neno la Mungu ni nyundo na ni moto, Yeremia 23:29. Lakini neno la Mungu li hai, lina nguvu tena ni upanga, soma kile kitabu cha Waebrania 4:12 mpaka 13. Lakini neno la Mungu ni upanga na ni ulinzi na linatengeneza imani, soma Waefeso 6 kule mstari wa 12. Lakini kitu cha nne ni ishara mbalimbali za mwili ambao unakuta joto linatokea, au unakuta kama nguvu inaingia ndani yako, au unakuta kama ubaridi unaingia ndani yako. Ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 22 utagundua kwamba walipokuwa wakiomba siku ya Pentekoste ulikuja uvumi kama upepo, lakini na ndimi za moto zikawashukia, wakaanza kunena kwa lugha tofauti tofauti. Lakini kitu cha tano ni kuamshwa mara kwa mara usiku ukikosa usingizi ili uombe. Sasa wengi wanapokuwa wanaamshwa baada ya majira au baada ya muda, wao wanarudi kulala, kitu ambacho ni hatari, na maana unampa shetani nafasi ya kuleta madhara. Kwa Roho Mtakatifu anapokuwa akianza kukuamsha, na maana unaongozwa na Roho. Ukiongozwa na Roho huwezi ukazitimiza tamaa za mwili. Tamaa ya mwili ni kuwa mzembe, usingizi, kutokuwa tayari kuomba, lakini ukitembea kwa Roho utaweza kushinda. Soma kile kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 16. Lakini kitu cha sita ni kupata mafunuo ya neno, vipawa, karama na kutembea katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 ule mstari kuanzia wa 7 mpaka 11. Utagundua ufunuo wa neno, lakini pia ufunuo wa huduma Roho Mtakatifu anakupa. Ndio maana kipindi kile walikuwepo watu wanasafiri kwenda kijiji cha Emau, walikuwa na Bwana Yesu Kristo, na Yesu amewaficha wasimtambue, akawafunulia wapate kuyaelewa maandiko, akayafunua ufahamu wake. Kwanza wakamtambua, lakini pia wakaanza kuyaelewa maandiko, maana maandiko ni Yesu Kristo mwenyewe. Lakini pia kupitia hapo tunapata vipawa, tunaona vipawa anatoa Roho Mtakatifu, tunapata huduma. Yesu Kristo anatoa huduma. Soma kitabu cha Waefeso 4:11, anakuambia alipoteka mateka wengine katika kanisa akawaita majina tofauti tofauti, wa kwanza mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 12 mstari wa 28 tunaona pia huduma zinaongezeka. Anaweka pia na huduma ya uponyaji, anaweka huduma ya miujiza na maajabu pale, anaweka masaidiano, anaweka maongozi kwenye kanisa, kwa hiyo na vitu kama hivyo. Lakini sita ni kupata mafunuo ya neno, na katika hayo unaanza kutembea na Roho Mtakatifu, na hiyo ni njia unaanza kupata mafunuo ya neno. Roho Mtakatifu anaanza kukufunulia neno na kuanza kupenda neno, kulithamini neno na uanze kuishi neno. Lakini saba ni kiu ya kuwasaidia wahitaji. Yakobo 1:27 anasema dini safi sio nataka ni kwenda kuwaangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Unaona hicho kitu? Lakini kitu cha nane ambacho kitakuwa ni ishara kubwa ya Roho Mtakatifu, na unatembea na nguvu ya kinabii, nguvu ya uponyaji, ishara, miujiza na maajabu. Ukizidi kuwa karibu na Mungu ni kumtegemea Mungu 100%. Ukisoma kitabu cha Zaburi 105:4 anakuambia mtake Mungu na nguvu zake, taka uso wake siku zote. Lakini ukisoma Yeremia 33:3 anakuambia muite Mungu naye atakuitikia, atakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo 7:7 anakuambia omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Lakini ukisoma kitabu cha Isaya 65 mstari wa 24 anakuambia kabla ya kuomba Mungu atakuwa ameshajibu, na kabla ya kusema Mungu atakuwa amesikia. Haya ni mambo ambayo anza kuyajua, kuyaelewa, kuyatambua. Ukianza kujua siri za ufalme wa Mungu kupitia neno la Kristo, lakini pia pata mafundisho na kupanua ufahamu na kutembea katika maarifa ya kimungu kama haya ambayo Roho Mtakatifu ananiongoza nikufundishe, utaanza kuwa ni mtu mwenye matokeo makubwa kwenye maisha yako, kwa sababu Hosea 4:6 maandiko anasema watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa, na kwa sababu umeyakataa maarifa yangu nitakukataa usiwe kuhani wangu. Lakini pia unapotembea Katika maarifa ya Mungu unatembea kwa ushindi. Kwa nini? Maandiko yanasema ukikaa kwenye mafundisho yangu, ukikaa kwenye neno lake Kristo, umekuwa mwanafunzi wake kweli kweli. Utaijua kweli nayo kweli itakuweka huru. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you.